Tanzania. Hata nyakati ambazo ameondoka nchini unaona kama Simba walikuwa wamesheka, aliporudi kwenye kikosi umeona kaja kuongeza energy. Mimi Kibu ni mchezaji ambaye namkubali kwa sababu anaonyesha upambanaji. Hata nyakati Stars inateseka bila wa kwanza kumkumbuka inakuwaga ni Kibu Dennis. Ni mchezaji mzuri japokuwa anakosa mwendelezo. Ukiwa mchezaji wa mpira wa miguu ukikosa mwendelezo unakuwa tu mchezaji wa kawaida.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Uwanjani. Nataka uniambie kitu gani hasa ambacho kilitokea katika dakika za mwanzo mpaka mkaruhusu bao kwa namna magoli mchezani?
Kwanza wachezaji walijaribu kupokea mchezo kwa pressure, ila kocha ni mtu makini sana. Alipoona ile pressure ya wachezaji akaambia tulieni, huu mchezo ni wenu, wala hawatuwezi. Kwa Simba tuna uwezo wa kufanya kitu chochote, na ndio maana wachezaji wakarudi nyuma wakajifikiria nini tunakosea, basi wakasimama katika nafasi yao. Kilichoenda kutokea ndio maana halisi ya Simba kucheza nyumbani. Kupoteza nyumbani Simba huwa ni bahati mbaya sana. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha kitu ambacho wana Simba tunakistahili kufanya. Wana Simba hatujawahi kukikosa tangu tunaanza kuingia kwenye klabu bingwa au shirikisho. Ni hatua zetu ambazo tunazifanya kila siku ambazo tunaziona. Sasa tunachotaka sasa hivi ni kuzidi zaidi ya hapa ambapo tulipo.
Waswahili wanasema ukweli mweka mtu huru. Nataka uniambie kwa namna ambavyo umetazama kikosi cha Simba, kuna pengine kuna mapungufu katika maeneo gani?
Mapungufu bado nayaona kwenye upande wa mabeki. Mabeki wetu watakiwa wazidi kuonyesha zaidi umakini, kwa sababu unajua mabeki ndo wenye timu kabisa, kwa sababu wao wakiweza kukosea tunaenda kukosea kila sehemu. Kwa hiyo wao wanatakiwa waweze kujikita vizuri zaidi kwenye eneo la beki, waweze kutengeneza mipira mizuri zaidi, kwa sababu wao ndo sisi ambao tunawaangalia, kwa sababu timu ya Simba iko kwenye mikono yao. Kwa endapo wao wanapoenda kukosea, basi tunaenda kupoteza. Na sehemu nyingine atakuwa mastreka wazidi kuongeza umahiri, wazidi kufunga, kwa sababu tunachokihitaji si ni ushindi siku baada ya siku. Tunachokihitaji sasa hivi ni fainali, sio nusu, sio robo, fainali na kuleta kombe nyumbani. Kwa hiyo tunachokiomba sisi mashabiki wanatakiwa watupatie sisi, kwa sababu wasiwe na pressure, wacheze mpira ambao wao wanajua wanaweza kuucheza, ni mpira mzuri ambao wanajua sisi wanaweza kutupa matokeo. Wasicheze mpira kwa pressure, wacheze mpira kwa kipaji chao.
Wale ukipewa dakika kadhaa umuelezee kiwango cha Debora Fernandes Mavambo.
Kwanza sijawahi kuona mwenye jina kama lile Mavambo Fernandes hapo ambaye hajui mpira. Huyo mwizi. Ukiona Fernandes hajui mpira, huyo mwizi. Mwizi kabisa, kwa sababu yule mpira wake kwa Tanzania sijaona mtu wa kumkompea naye.
Hata Clatous Chota Chama.
Chama na Debora kila mmoja ana kiwango chake. Debora anacheza mpira mzuri sana, ana uwezo wa kutuliza timu, anaweza kupiga pasi nzuri, anaweza kusambaza upendo kila sehemu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kumlinganisha na mtu sioni ni kama ni sahihi.
Hapo hapo narudi kauli yangu ambayo huwa napenda kuitumia siku zote, ukweli umeweka mtu huru kwa namna.